Na mbali na hayo, mtazamaji, inaarifiwa kwamba wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu ya saratani katika hospitali ya taasisi ya chuo kikuu cha Kenyatta wanalalamikia uhaba wa dawa.
Na baadhi ya wagonjwa wanalalamikia kukosa awamu tatu za matibabu yao kutokana na uhaba wa dawa katika taasisi hiyo.
Na kama Brenda Wanga anavyoarifu ni kwamba wagonjwa hao wanadai kwamba hospitali haijawapa dawa licha ya baadhi yao tayari kulipia matibabu.
Ruth Wairimu amekuwa akikabiliana na saratani kwa mwaka wa tatu sasa. Alipatikana na saratani ya matiti mwaka 2021 na kuanza mara moja matibabu yake na kukamilisha matibabu aliyotakiwa kufanya.
Vile nilimaliza nilikuwa so happy. Hata nywele ikamea, juu nywele ilikuwa imekatika, vile imekatika sahi ikamea tena. Na nikakuwa tu niko sawa, maisha yangu ikarudi normal, nikaanza kuhustle.
Saratani ilirejea mwaka jana na kutokana na ufahamu wake wa awali alitafuta matibabu katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta. Anatueleza kuwa matibabu yake yaliendelea sawa hadi mwisho wa mwaka jana.
So wakati nilifika kimo ya 6 nikaambiwa hakuna dawa. Hakuna dawa. Na saa hii ilifaa nimalize 28th December. Saa hii leo ni date 20th, I think, 20th January. Tunaelekea February, sijapata hiyo kimo mpaka saa hii. Na sasa nimeambiwa ni dawa mbili.
Ruth hayuko peke yake, kwani kuna wenzake pia waliosalia njia panda kuhusu mustakabali wa matibabu yao. Egla Wamboi pia anapokea matibabu sawa katika taasisi hii, mipangilio ya matibabu yake ikivurugwa na uhaba wa dawa katika hospitali hii.
Sasa for now hatuna madawa. Ukienda KU wanakuambia dawa hakuna. Na hizi madawa tunatumia ziko very expensive. Juu unafaa umeze kila siku dawa moja. Kama mimi nameza dawa moja kila siku, na hiyo dawa moja na meza ni 400, ni 400. Na katikati ya hizo dawa kuna madawa zingine bado unatumia huko kama za calcium, kama za immune.
Baadhi ya wagonjwa pia wanadai kuwa tayari wamelipia gharama ya matibabu ila hawajaweza kupokea. Mara nyingi wanadai wanalazimika kutafuta dawa nje ya hospitali.
Lazima uitime. Mimi kama yangu napewangwa after every 3 weeks. Haifai niruke a cycle. Sasa nimeruka mbili. So mimi naona kama life yangu iko in danger kwa sababu sasa kama tunaona ilifaa nimalize December. Sasa tunaelekea February.
Usimamizi wa hospitali hii hata hivyo unasema kuwa kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wanaotafuta matibabu ya saratani ya matiti katika muda wa miezi chache iliyopita, hali ambayo imeongeza idadi ya matibabu ya kimo kutoka 65 hadi 70 kwa siku, huku yale ya kuchoma kwa miale yakiongezeka kuwa 100 na 120 kila siku. Hata hivyo, afisa mkuu mtendaji wa hospitali hii Daktari Ahmed Dagane anasema kuwa dawa zote za kimo zinapatikana hospitalini.
Na ikongithie.
Wagonjwa sasa wakiitaka serikali kupitia mradi wake mpya wa afya kwa wote kuhakikisha dawa za saratani zinapatikana kwa bei nafuu ili kuwapunguzia mzigo wa gharama ya matibabu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.